Jambo, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam, na kwa wakati huu ni wasaa wa mada ya siku, na inakuja baada ya kupitia dondoo za magazeti asubuhi na kuangazia mataifa mengine duniani kuna nini. Na hivi sasa tunazungumzia mfumo wa kidigitali unaowezesha wadau wa sekta ya usafirishaji kuuza na kununua huduma zao kwa njia ya mtandao. Teknolojia inakuwa na dunia inakimbia kweli na inakimbizana na teknolojia. Kwa hivyo teknolojia imeendelea kuwa mwarobaini wa kuondoa changamoto zile ambazo zinawakabili sana sekta mbalimbali ikiwemo kufanya biashara, sekta ya huduma ya afya, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta zote hizo teknolojia imekuja kuwa mwarobaini wa kuondoa wa kurahisisha huduma, utoaji wa huduma katika maeneo mbalimbali. Ninaye hapa Zack Mbena, yeye ni mkurugenzi wa huduma wanachama kutoka taasisi ya sekta binafsi hapa nchini. Tutazungumza naye kuhusiana na mfumo huu ambao wamekuja nao, kwa namna gani unaweza ukaleta tija ili kurahisisha huduma kwa wateja wao. Karibu sana.
Asante sana Jamil.
Habari za asubuhi.
Aisa kheri kabisa.
Kwema bwana.
Aisa nashukuru salama.
Hongereni. Naona mambo yanaanza kuimarika imarika ama kunasemaje tu kuimarika, kufunguka, ndio Kiswahili.
Nashukuru. Nashukuru. Kufunguka. Yeah, kufunguka.
Nilikuwa natafuta neno hilo, kufunguka, baada ya kuwa katika hali fulani ya mataifa mbalimbali kufunga mipaka yake na watu kuzuiwa kusafiri, kuwa ndani, kuto kufanya shughuli yoyote.
Yeah, kufunguka ni kweli. Naam. Ndio.
Lakini hivi sasa tunashuhudia hapa nchini ndege ya kwanza kutoka katika mataifa mbalimbali, ndege ya Ethiopia Airlines ikileta watalii ikitua pale katika jiji la Arusha.
Ndio. Ndio.
Hatua hii nyie kama wadau wa sekta binafsi inawapa taswira gani?
Kwanza tuchukue fursa hii kama taasisi ya sekta binafsi kutoa shukrani zetu za dhati kwa hekima kubwa na busara ambazo zimetumika katika kulishughulikia swala hili hasa kiuchumi, katika maeneo ya kiuchumi ambapo tunaona kwamba toka mwanzo imekuwa ni msisitizo wa utawala wa nchi hii chini ya usimamizi mzuri wa rais wetu Daktari John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba shughuli za biashara na uzalishaji mali na shughuli za kiuchumi hazisimami pamoja na kuwepo kwa tatizo hili la kiafya. Kwa kwanza hiyo ilikuwa ni falsafa sahihi sana, kwa sababu zaidi ya kwamba athari za gonjwa lenyewe ni kubwa za kiafya, lakini pia endapo kungekuwa na kufunga shughuli za kiuchumi, manake athari yake ingekuwa hata kubwa zaidi. Kwa hiyo tulichoruhusu au utawala ulichoruhusu ni zile close down za biashara ambazo zimetokana na mazingira yenyewe ya biashara. Mfano sekta ya utalii, tumeona katika sekta ya usafirishaji wa anga, katika sekta ya hoteli, huduma za ukarimu, hizo zilijifunga kutokana na mfumo wa kidunia ambao ulikuwa umejifunga huko kwenye vyanzo vyake.
Sawa sawa.
Lakini Watanzania kama Watanzania walikuwa tayari kuendelea na biashara. Kwa hiyo kwa mantiki ya kiuchumi hiyo ilikuwa sahihi sana na ni sahihi sana kwa sababu athari za kufunga shughuli za kiuchumi zingeishi kwa muda mrefu zaidi. Athari zake zingekuwa za muda mrefu kuliko athari pengine za kiafya, ambapo mtu anaweza akakaa akapata tiba ndani ya siku 15, 20 akapona akarudi kwenye maisha yake.
Sawa sawa.
Lakini biashara ikifungwa, kuianzisha biashara na kurudi katika kipindi na kasi ya uwezo wake vile vile kama ilivyokuwa mwanzo, inaweza kuchukua miaka mingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sekta binafsi imetetereka kwa kiasi gani mpaka hivi sasa?
Sekta binafsi imeathirika kwa sababu kwanza tunaendelea kufanya utafiti wa jumla mkubwa wa kitaifa, lakini kwa tathmini ya kwanza tuliyofanya, awamu ya kwanza ya utafiti tuliofanya umeonyesha kuna sekta ambazo zimeathirika mpaka asilimia 78. Yeah, kati ya asilimia 23 mpaka 78 kutokana na tofauti ya sekta. Kuna shughuli ambazo zimefungwa kabisa, mfano niliyokupa wa sekta ya utalii, yeah, na mnyororo wote wa thamani wa sekta ya utalii uliathirika kikubwa. Kuna hoteli nyingi zimefungwa, tunafahamu Kuna shughuli nyingi zinazohusiana kwa karibu na shughuli za utalii, mfano wale ambao wanatoa huduma za kukata tiketi, huduma za watu wanaotoa huduma katika mahoteli yale, waliokuwa na supply vyakula, biashara zao zimesimama, yeah. Lakini vile vile tumeona pia katika uzalishaji mali, katika manufacturing pia viwanda vimeathiriwa kwa sababu uwezo wa watu wa kununua, purchasing power imepungua. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaweza kutumia labda 20,000, 30,000 au 50,000 kwa siku, wamepunguza labda kwenda mpaka 50%.
Sawa sawa.
Na vile vile kukaongezeka kwa mahitaji mengine ya kiafya. Mfano sasa watu ambaye alikuwa na shilingi 10,000 lazima budget kwamba hiyo 10,000 anunue barakoa, anunue sanitizer, anunue sabuni, ajipeleke hospitali. Hata wale wanaotaka kupiga nyungu, nilipoona ukizungumzia kupiga nyungu, pia kuna gharama za kununua vile vitu.
Ndio.
Kwa hiyo uwezo wa watu kununua bidhaa umepungua.
Sawa sawa.
Kwa tumeona kudorola kwa kununuliwa kwa bidhaa za hatuziti si mbaya, lakini zinaitwa za anasa. Mfano vipodozi, bidhaa za vipodozi, mapambo, nguo. Uwezo wa watu kununua umepungua, kwa hiyo wamepunguza kiasi. Kwa hiyo hiyo imeathiri uzalishaji mali.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna sekta ambazo watu wake sasa wamepoteza ajira. Sasa wale watu waliopoteza ajira, mfano tulikuwa tunazungumzia Dar es Salaam peke yake zaidi ya watu 1800, zaidi ya watu 1800 waliokuwa wakifanya kazi katika sekta, katika mahoteli, katika sekta za usafiri na usafirishaji, katika mashirika, baadhi ya mashirika ya ndege, ilibidi watoke sehemu zao za kazi warudi nyumbani. Wengine wamerudi nyumbani kwa mishahara nusu, wengine wamerudi nyumbani kwa likizo bila malipo. Sasa hawa watu tunategemea watakuwa na uwezo gani wa kununua bidhaa?
Sawa sawa.
Kwa hilo limeathiri sana. Lakini pia biashara zetu nyingine ni zinategemea sana biashara na mataifa mengine. Kwa hiyo nafikiri nyinyi mko kwenye vyombo vya habari mmeshuhudia mitafaruku ambayo ilikuwa ikitokea katika mipaka yetu. Mnafahamu kwamba tulikuwa na matatizo pale katika mpaka wa Namanga ambao unafungua unaunganisha Tanzania sio tu na Kenya bali na Uganda na nchi nyingine nyingi ambazo zinatumia korido hiyo.
Ndio, ndio.
Lakini pia tulikuwa na bidhaa ambazo zinauzwa katika masoko ya kimataifa kupitia biashara ya nje, export business. Maua, matunda yalikuwa yakipita njia hiyo ili kwenda kuchukuliwa na vyombo vya usafiri Kenya kupelekwa. Lakini pia tumeona hata bidhaa za chai tulikuwa tunauza katika soko la chai ambalo liko Mombasa. Yeah. Kwa unaona kuna mhimili wote ulitikisika. Lakini pia na konde, biashara yetu na Rwanda, Burundi, huko kote kuliathiriwa.
Kidogo, sawa sawa. Sawa sawa. Ule mwongozo wa Benki Kuu kwa mabenki yetu hapa nchini, nyie sekta binafsi umewasaidia nini mpaka hivi sasa?
Ndio. Mpaka sasa tunaweza kusema kwanza ilikuwa ni mwanzo mzuri kwamba unaonyesha sasa tunaweza kutumia sekta ya fedha na mabenki kutoa chagizo, kuwa chachu ya kuleta kurudisha nyuma shughuli za kibiashara, kwa sababu watu walikuwa wanaishiwa mitaji, lakini zaidi ya kuishiwa mitaji, lakini pia watu walikuwa wana makampuni, taasisi mbalimbali za kazi, hata wajasiriamali wadogo wadogo walikuwa wanaishiwa uwezo wao wa kusimamia shughuli zao za utendaji wa uzalishaji mali.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo ule mwongozo wa Benki Kuu ya Tanzania ulitoa nafasi sasa kwa mabenki ya kibiashara kuwa na unafuu katika utendaji wao, jinsi ambavyo wanashirikiana na Benki Kuu. Kulikuwa na mapunguzo ya asilimia kubwa tu katika fedha ambazo wanatakiwa wawe nazo, kama reserves zao ya SMR zimepungua. Lakini pia unafuu ule, jambo ambalo ndio la msingi zaidi, unafuu ule sasa umeanza kushuka kutoka kwenye mabenki ya biashara inakuja sasa kwa walengwa ambao ndio sekta binafsi. Mfano hivi karibuni tumeona tangazo kutoka benki ya Stanbic ikitoa nafuu kwa wateja wake wenye mikopo, wakitoa nafuu na kuongeza muda wa malipo kutoka miezi 3 mpaka 6.
Sawa sawa.
Wale ambao walitakiwa sasa hivi wawe wanalipa, wanarejesha mikopo yao Stanbic, watu zaidi ya 200 na kitu wamepewa nafuu ya kusogezewa mbele muda wa kulipa.
Ndio.
Kwa maana hiyo inamaanisha nini? Kama walikuwa na fedha ambayo ilikuwa mikononi mwao, iko mikononi mwao hao waliokopa kwenye mabenki, ambao walilazimika kuipeleka hii hela wapi? Benki, kama malipo ya madeni yao.
Ndio.
Sasa wanaweza kutumia ile pesa Kuanzisha upya biashara, kuwekeza katika biashara katika kipindi cha miezi 3 mpaka 6. Pia inawapa unafuu wa kutumia zile fedha katika uwekezaji mwingine. Mathalan, kiwanda kilikuwa kinatengeneza maji, sasa kinataka kuingia kutengeneza sio tu maji, inataka kutengeneza pia sabuni au inataka kutengeneza chakula cha aina kingine. Kwa ile fedha ambayo kwa miezi hii ilitakiwa wawe wanaipeleka benki, sasa inarejeshwa katika biashara. Kwa hiyo ni nafuu. Sasa hii isingeweza kutokea bila kuwa na ule mwongozo mama wa Benki Kuu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru kama sekta binafsi kwamba ni jambo zuri ambalo limefanyika, lakini tunaendelea kuchagiza kwamba mabenki mengine pia yaendelee kuchukua fursa ya kuwafuata watu. Na jambo lingine ambalo lingekuwa jema zaidi ni kuwaambia sasa hawa sekta binafsi ni namna gani wanaweza wakanufaika na vile vipengele, zile nafuu ambazo zimeenda kwenye mabenki.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni jambo jema sana na limekuja katika wakati sahihi ambapo uchumi unafunguka, wakati huo huo fedha pia inaanza kupatikana.
Mabenki. Fedha. Sawa sawa. Hiyo ni hatua moja, lakini hatua ya pili ilikuwa ni mnahitaji mzungumze na watu wa TRA, mamlaka mapato, kwa ajili ya kuangazia kwa namna gani basi mtaweza kulipa kodi na kutokana na biashara zenu ambazo mnazifanya. Hilo limefikia wapi?
Nipende kusema kwamba hilo ni moja ya mapendekezo ya awali kabisa yaliyotolewa na sekta binafsi kupitia taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF, kuhakikisha kwamba tunawatengenezea mazingira mazuri wafanyabiashara na wawekezaji waliopo Tanzania. Na mojawapo ya maeneo ambayo ni nyeti ni eneo la kodi. Kodi kwa kisheria ni takwa. Yeah? Ni takwa la kisheria la mtu anahitaji kutoa sehemu ya mapato yake, mchango kama kodi.
Sawa sawa.
Lakini katika kipindi hiki ambacho hayo mapato sasa ambayo ndio chanzo cha kodi yamepungua, ni akili ya kawaida sana kwamba unapotoa nafuu au unapoendelea kudai kodi kwa kiwango kile kile kwa wakati ule ule kwa mtindo ule ule unamwathiri. Ni sawa unamwona kabisa ng'ombe anaumwa, amedhoofika, hakuna majani, alafu unaendelea kukamua tena, unakamua ukiwa na malengo makubwa, pengine kuongeza hata lita kwa siku. Kwa hiyo sio hekima. Kwa hiyo tumepeleka ombi kwa wizara ambayo inasimamia mamlaka hii ya mapato, Ya Wizara ya Fedha, na ni mojawapo ya maombi ambayo yalipelekwa mwanzoni kabisa.
Wizara ya Fedha.
Tuliomba nini? Tuliomba kwanza muda wa kufanya filing na retirements za kodi usogezwe mbele ili kutoa nafasi.
Sawa sawa.
Lakini vile vile tulipendekeza kwamba baadhi ya kodi zipunguzwe, ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani. Kwa maana kwamba kodi ya ongezeko la thamani ni nini? Ni kodi ambayo inaenda kumwathiri mlaji au mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo unaongeza gharama ya maisha. Sasa hawa watu ambao tayari hawana kipato, kipato chao kimeporomoka, bado unaongeza pesa au unaongeza hitaji kutoka kwao.
Ndiyo.
Kwa hiyo inapunguza uwezo hata wa makampuni kufanya biashara, lakini pia unapunguza uwezo wa mlaji wa mwisho kutumia. Lakini pia katika kodi tulipendekeza kwamba tax audit pia iahirishwe, isogezwe mbele. Kwa sababu gani? Sio kwamba hizi kodi hazitalipwa, zitalipwa, lakini tunachoangalia ni wakati ambao unatumika ili kutoa nafasi kwa haya makampuni ku recuperate, kupona kwenye haya majeraha ya COVID-19.
Ya uchumi wao kutikiswa katika janga hili la ugonjwa wa COVID-19.
Ndio.
Tukiachana na hayo ambayo tumeanza nayo, tuzungumzie sasa mfumo wa kidigitali ambao mmekuja nao.
Ndio. Ndio.
Wa usafirishaji na kuuza na kununua huduma kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Mfumo huu ukoje?
Nashukuru sana Jamal kwa swali zuri. Kwanza nipende kuwashukuru wafadhili wetu ambao wametuwezesha kufanya hili.
Sawa.
Ambao ni Trademark East Africa. Kwa sababu kwa kuona umuhimu au uhitaji wa uchumi wetu kwenda katika mifumo inayotegemezwa na TEHAMA, ICT driven systems, tukaingia kwenye huu mradi mzuri. Mradi huu kwanza unaitwa NFLIP, NFLIP kwa maana ya National Freight and Logistic Information Portal. Ndio maana inaitwa NFLIP. Huu ni mfumo au ni tovuti ya kitaifa ambayo ni maalum au mahsus kabisa kushughulikia sekta ya usafirishaji. Ni mfumo ambao unawaleta pamoja au unawaunganisha wadau wote wa sekta ya usafirishaji na wateja wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kwa maana nyingine mfumo huu ni sawa na kusema ni soko la mtandaoni ambalo linarahisisha zoezi zima la kufanya biashara, transaction, kati ya watoa huduma ambao katika eneo ya usafirishaji, watoa huduma, wateja na wale ambao tunaita wasaidizi wanaosaidia mfumo mzima wa biashara.
Sawa sawa.
Nitakupa mfano rahisi hasa katika kipindi hiki cha
Ugonjwa wa COVID.
ugonjwa wa corona, tunashauriwa kupunguza miingiliano, kupunguza kukutana ana kwa ana mtu na mtu, lakini vile vile tunahimizwa kuepuka misongamano.
Sawa sawa.
Sasa namna mojawapo ambayo imetumika ulimwenguni kote kufanya hivyo, kurahisisha, ni kwenda kwenye kidijitali, kufanya mambo kwa kutumia tehama, kwa kutumia mfumo kama hii.
Sawa.
Kwa hiyo mathalan mtu ambaye anafanya bidhaa, anafanya shughuli za usafirishaji, anachotakiwa kufanya kwa njia rahisi kabisa ni kujisajili katika mfumo. Kwa hiyo unapojisajili ni sawasawa tu na kama vile ungeandika tangazo lako kwenye gazeti kwamba mimi labda Mehran Transporter niko Iringa ninafanya biashara hii ya kusafirisha.
Sawa sawa.
Ni sawasawa tu kama ungechukua billboard pale, tangazo kubwa kuweka barabarani. Kwa kujisajili tu ni sawa na kama pengine ungeweza kuja kwenye chombo kingine cha habari ukatangaza.
Ukatangaza.
Kwa hiyo unapojisajili unafanya watu wanakujua. Na kwa sababu ni mfumo wa kidijitali unaweza kuwakutana na watu wengi sana. Kwa hiyo mtu unajisajili na kusema huduma yako unayotoa. Lakini pia mtu ambaye anahitaji huduma za usafirishaji, mathalan ni mkulima ambaye yuko Iringa analima mahindi, yeah?
Ndio.
Yeye pia anajisajili kwenye mfumo,
Kwenye mfumo sasa.
Lakini pia kuna watu ambao wanawahudumia hawa watu. Mfano yule mkulima ambaye yuko Iringa anahudumia na watu wenye maghala, wenye warehouse.
Na wenyewe wapo kwenye mfumo.
Na wao wanaingia kwenye mfumo. Lakini yule bwana mwenye malori pia anahitaji bima, sivyo? Watu wa bima pia wanajisajili. Kwa mtu wa bima pia mwenye huduma za bima anajisajili. Kwa hiyo kwa kujisajili anaweza kumhudumia mwenye malori na hata yule mwenye godown. Wote akawawekea bima kupitia mfumo huu rahisi. Lakini pia inawezekana huyu mkulima au mfanyabiashara anapenda kusafirisha bidhaa zake nje ya nchi. Kwa hiyo wale wote wanaohudumia, mfano maafisa forodha, au watu wa clearing and forwarding, wanajisajili kwa mfumo huo. Kwa unaona umeleta familia ya watu wote ambao wanafanya shughuli za usafirishaji pamoja.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo mfumo huu ni mzuri sana na unarahisisha utendaji kazi.
Sawa. Kwa hivyo huu ni mfumo mpya na mmekuja nao nyie watu wa sekta binafsi, taasisi ya sekta binafsi, kuwaleta wawekezaji, wafanyabiashara, wasafirishaji, wadau wote ambao wanahusika na sekta ya usafirishaji katika eneo moja la mawasiliano, si ndio maana yake namna hiyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unafanyaje kazi zake? Kazi zake zinafanyika vipi? Vipi unafanya kazi? Mi nataka huduma, nafanyaje ili nipate hiyo huduma katika huo mtandao huo ambao unawakutanisha watu wote zaidi sijui wangapi?
Ndio, sawa sawa. Sawa sawa. Swali zuri Jamal, ni kwamba hii inakuwa njia rahisi ya kuwapata au kupata huduma. Mfano kwa kawaida ukihitaji lori la kusafirisha bidhaa zako, sasa hivi utahangaika, utasema labda niende Kigogo.
Kwa mfano yule anataka kusafirisha nyanya kutoka Iringa kule kuja Dar es Salaam, mfanya biashara anafanyaje?
Yeah, ni rahisi sana. Badala ya kuanza kuuliza napata wapi lori au napata wapi kampuni itakayosafirishia, unaingia kwenye mtandao. Ukiingia, ambayo ni bure, huduma hii ni bure, kumbuka, hutumii hata shilingi moja. Zaidi ni wewe tu kuwa na kifaa chako, ambacho kitakuwezesha kuingia kwenye mtandao. Labda utakuwa na tablet yako au simu yako ya mkononi. Ukiingia pale utaandika kwamba ninataka usafiri kutoka Iringa kwenda Ilula pale kwenda Dar es Salaam.
Ndio.
Yeah. Kitendo cha kumaliza kuandika, ukisema search, inakuja makampuni yanatiririka pale, makampuni 10, makampuni 20. Na ukisema sasa kutoka wapi, kutoka Iringa, yatakuja itachuja, itasema wasafirishaji waliopo Iringa hawa hapa, majina yao, namba zao za simu, barua pepe zao na hata anwani zao za wako wapi.
Hawa hapa. Sawa sawa.
Unapata yote haya. Huyu bwana hakuna dalali, hakuna dalali.
Hakuna dalali wa katikati ambaye.
Hii unafanya mwenyewe ukiwa nyumbani kwako au ukiwa ofisini kwako comfortably, hakuna mtu anaye, hakuna cha juu. Na hili ambalo tumeliweka, watu pengine wataliona kadri wanavyoenda kufanya kazi, itapunguza sana gharama, kwa sababu mathalan watu wengi walikuwa wanafanya biashara, lakini unapomuuliza mtu wa kutafutia huduma fulani, na yeye anaona namna gani ya kupata manufaa na hilo jambo lako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ataenda kule kwa mwenye lori, ataambia bwana, mimi nasafirisha labda kwa milioni 2 kwenda Dar es Salaam. Sawa? Mwenye lori kasema milioni 2. Yule bwana yule mtu wa kati atakapokuja kwa mkulima ataambia kule nitakiwa milioni 2,500,000. Kwa hiyo wewe mkulima unalipa 500,000 zaidi kwa sababu tu ya kumnufaisha mtu ambaye ameleta mawasiliano kati ya wewe na yule mwenye lori.
Sawa sawa.
Lakini sasa wewe sasa hivi unawasiliana moja kwa moja na mwenye lori, anakupa bei sahihi na unapata fursa
Chagua nyingine.
ya kuchagua mwingine na hata kubageni kwamba wewe milioni 2 unahama pale pale unaenda kwa kampuni nyingine, unaenda kwa kampuni nyingine mpaka upate bei na yule ambaye atakusaidia.
Sawa sawa. Umepokewaje na wadau wa sekta binafsi, hasa usafirishaji na wadau wengine ambao wameanza kutumia mtandao mpaka hivi sasa?
Kwa kweli kwa wale ambao wameweza kujiunga na mtandao huu, hakuna mtu ambaye anajutia. Wanafurahi sana na imewarahisishia sana. Lakini pia imetoa nafasi kwa mfano bwana mmoja anaitwa Moses, yeye ana kampuni yake ya Hathaways ya usafirishaji.
Ndio.
Ni mfanyabiashara wa kati, saizi ya kati. Anasema mwanzo alikuwa anapata shida sana kupata tenda za makampuni makubwa kwa sababu ya nafasi yake. Na vile vile kulikuwa na mianya au nafasi za rushwa au upendeleo, kwa sababu alikuwa anatumia, lazima uende ofisini umtafute bwana Jamali, bwana Jamali ujieleze, pengine hata kumuona Jamali ni shida sana.
Ndio mtu unawekewa vizingiti hapa.
Yeye ndo ofisa manunuzi, purchasing officer wa kampuni kubwa. Sasa anasema Moses, sasa hiyo ilikuwa kabla hajajiunga na sasa baada ya kujiunga na mfumo wetu wa Nflip, Moses anasema imemwezesha kupata tenda za makampuni makubwa ambayo katika maisha yake ya biashara hakufikiria kuyahudumia.
Wanakutana na mambo hayo kwanza. Mambo hayo wanakutana nayo sana.
Amepata tenda Twiga Cement na kwa mfumo huu, na imemrahisishia kuyafikia makampuni, lakini vile vile imemrahisishia, imemhakikishia biashara. Kwa hiyo unaona tumeweza kuunganisha biashara kubwa, makampuni makubwa na wafanyabiashara wadogo na wakati.
Kwa hivyo Bwana Zaki, ni kwamba miongoni mwa changamoto ambazo mfumo huu umekuja kuziondoa ni masuala ya rushwa
Rushwa, yeah.
katika masuala ya kutenda.
Usafirishaji, yeah.
Kwa sababu kuna katika sekta binafsi kuna watu wanaomba tenda katika taasisi mbalimbali.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hii ni moja ambayo imekuja kuondoa.
Ni kweli kabisa.
Na hilo ni kweli lilikuwepo hilo swala la rushwa.
Hii hivi ni vitu vya kawaida.
Ni vitu vya kawaida.
Ni vitu vya kawaida katika yani hivi vitu viko katika sehemu yote ambayo ina mfumo au ina huduma, ina asili ya kutoa huduma au asili ya kutoa uchaguzi, yeah?
Kwa hiyo sekta binafsi walikuwa wanaleta malalamiko hayo.
Kwamba niende A au B au C, na endapo uchaguzi huo una manufaa ya moja kwa moja kwa yule anayechaguliwa.
Ndio.
Kama hakuna mfumo ulio wazi, kama hakuna transparency, inavutia vitendo vya rushwa, ya rushwa moja kwa moja au hata indirect kwamba Kwa hiyo kwa mfumo wetu tumeondoa hilo, lakini pia tumeondoa kitu kikubwa sana, tumeondoa urasimu.
Sawa sawa sawa.
Sasa hivi unawasiliana moja kwa moja na yule anayekupa huduma. Wewe unatoa huduma ya bima, sawa, mimi nina gari hizi, nataka nijibu, utanipa kwa shilingi ngapi, premium ni kiasi gani, na huduma yako ni ipi? Straight unahusiana moja kwa moja.
Wazungu wanasema how friendly it is, kwa maana nyingine ule urahisi na wa kutumia, wa kutumika kwa mtu hata wa kawaida ukoje?
Urahisi huko kwa maana kwamba kwanza ni bure kwa mtu yeyote tu, hata hapo ulipo sasa hivi ndugu yangu Jamal, unaweza uka access ukajisajili.
Naweza nika access.
Na urahisi mwingine ni kwamba hatujakuwekea masharti magumu au vigezo vya wewe kuishiriki ni vidogo sana. Mfano, kigezo cha kwanza ni wewe kuwa na leseni ya biashara unayofanya. Kwa hicho unachokifanya lazima uwe na leseni yake.
Kwa maana kama ni muuza duka ana leseni yake
Uwe na leseni.
basi.
Uwe na leseni. Lakini pia utahitajika kuwa na kifaa chako ambacho utatumia, na vile vile utahitajika kuwa umesajiliwa katika mfumo ya kodi, uwe na TIN number. Yeah. Lakini vile vile utahitajika kuwa na kitambulisho chako cha utaifa ili kukufahamisha, isitokee kwamba siku mtu amewekeza, amefanya biashara kubwa na wewe, tunashindwa hata kukulocate bwana, tunashindwa hata kujua uko wapi.
Sawa.
Lakini
Kifaa umetaja kifaa, kifaa ni nini?
vifaa ni simu yako ya mkononi, uwe na simu yako ya mkononi, uwe na tablet, uwe na kompyuta, yeah. Hivyo vyote vinakuwezesha wewe kuingia kuingia kwenye mtandao.
Sawa.
Yeah. Na pia tumerahisisha kwa kuiweka katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa utachagua lugha ambayo inakufaa.
Sawa.
Yeah, lakini namna nyingine ambayo imerahisishwa ni kwamba katika kipindi hiki tuna dawati la usaidizi. Kwa hiyo katika matumizi yako wakati wowote utakapopata shida unapata backup support. Watu watakuelekeza watafanya nini ili kufanikisha kitu unachokifanya.
Sawa sawa.
Tumeweka katika namna ambayo ni rahisi na mtu yeyote anaweza kuifikia, na mtu yeyote anaweza kuifikia. Na kwa kuondoa malipo, mifumo hii ipo sehemu nyingi, lakini mara nyingi inakuwa na namna ya kupata malipo. Yeah? Kwa sababu hata ukiingia mfano hata ukitumia labda Alibaba au Amazon, wewe unaweza kuwa unatumia bure, lakini wakati transaction inapofanyika yule bwana anayeuza bidhaa ana kiwango cha thamani cha asilimia ambacho kinaenda kwa mwendeshaji wa ule mfumo.
Ndiyo. Sawa sawa.
Ndio maana wakina Jack Ma wanakuwa matajiri. Lakini mfumo wetu hauna hicho.
Sawa sawa.
Yaani mfano wewe Jamal ndio unayetoa huduma ya usafiri wa maroli, unachaji milioni 2. Yule mteja atakapolipa milioni 2, milioni 2 ni ya kwako.
Sasa mnaendeshaje? Nyie mnaendeshaje?
Kwa sasa sisi
Mnabeba hilo jukumu
tunabeba jukumu la gharama za uendeshaji na kama nilivyosema mwanzo tunapata support kutoka Trademark East Africa. Kwa hiyo ni mradi mahsusi wa kurahisisha au kubadilisha, kuleta mapinduzi ya ufanyaji biashara katika eneo letu la Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru kwa ufadhili ambao upo na hatutohitaji hata shilingi moja kutoka kwa mtumiaji.
kutoka kwa mfanyi. Sawa. Mpaka hivi sasa labda tangu uanze kutumika na umesema umeanza hivi karibuni, kuna changamoto yote ambayo mmepitia?
Changamoto kubwa ni dhana zilizopo vichwani mwa watu. Kwamba watu bado wanaamini au wanakuwa na uhakika zaidi katika mifumo tuseme conventional ya kiasili, kwamba anategemea atoke hapa aende Kidongo Chekundu alione lori alikague, sijui ashike, ndipo aamue kwamba lori hili ndio lichukue mzigo wangu. Sasa huo ni mfumo wa kizamani sana.
Ndiyo.
Yaani wa kizamani sana.
Kwa sababu si ndo ataliamini kwamba huenda lile lililoko kwenye picha huenda limepigwa picha fulani hivi ambayo sio kiuhalisia, sio sahihi.
Yeah, haipaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaiona ni watu kutofuatilia kupata taarifa za haya mabadiliko.
Sawa sawa.
Kuchukua taarifa lakini pia kuzipokea, kupokea mabadiliko. Tumekuwa tunachelewa kidogo, hasa katika mifumo ya kisasa yanapoleta maendeleo.
Sawa sawa.
Lakini lingine ni tunaliona ni hawa ambao sasa mfumo huu unakuja kuwaondoa. Yeah? Kwa namna moja au nyingine
Wanaathirika.
kwamba hilo tunajaribu kuona namna gani Lakini mfano watu wakati au ule utamaduni wa kawaida wa kuwa na yadi, umepaki malori yako mengi, unategemea watu waende. Kwa tuna hizo ni changamoto ingawa ni chache ukilinganisha na mafanikio ambayo tunayapata.
Sawa sawa. Ah, sawa. Bwana Zaki, kuna jambo lingine hapa wadau wangeweza kufahamu kabla hawajaingia kwenye mfumo huu. Mfumo huu unakuwa ni software ambayo unapaswa kudownload ama ni mimi tu naingia kwenye website yenu Tanzania Private Sector Foundation, naenda kwenye nani hiyo National Freight and Logistic Information Portal au unafanya
Yeah, Wenflip, yeah. Yaani huhitaji kudownload hiyo application.
ama ni nini?
Yaani kwa wakati wowote unaingia kwenye hiyo tovuti ya una type pale www.nflip.co.tz.
Una tovuti sawa sawa. Unapata taarifa zote hizo.
Ukiingia tu hapo unapata taarifa zote na unaweza ukajisajili ukachagua ukafanya.
Sasa kwa kiwango gani nyie mmeweza kudhibiti ama kuweka vigezo vya watu kufanya shughuli zao huko ziwe kweli na vigezo na ubora, kwa maana kwamba kama ni mtoa huduma ya usafirishaji wa magari yake yawe na ubora, yasiwe magari ambayo yatamfanya yule ambaye anahitaji huduma hiyo akwazike.
Nashukuru. Kwanza jambo ambalo tunatakiwa kulikumbuka au tulichukulia maanani kwamba mfumo huu umesaidia sana kwenye zoezi la urasimishaji wa biashara. Yeah, formalization of business. Unaona vigezo vinavyotumika mtu kujisajili vinahitaji mtu awe amesajiliwa, awe na biashara halali. Sasa mtu akishakuwa na biashara halali,
Ndio.
amesajiliwa na TRA for mathalan, lakini vile vile ana kitambulisho chake cha uraia, cha utaifa, na mtu huyo anaweka taarifa zake za kampuni yake, kama ana uwezo kiasi gani, ana malori kiasi gani na nini. Tunaamini kwamba kabla hajapata hivi vibali, hizi certification nyingine, kuna mamlaka zinasimamia. Mfano LATRA, tunajua LATRA kama yeye ana leseni na anatoa biashara ya usafiri wa barabarani, ni wazi kabisa kwamba LATRA atakuwa ameshawasiliana nao na wao na ukaguzi. Lakini hivi vyombo ambavyo vinatoa usafiri, huduma ya usafiri, vinapita na vinakaguliwa. Kwa kuna jeshi la polisi linahusika hapo. Lakini pia kuna kodi mbalimbali ambazo zinatakiwa ifanywe na kwa sisi tunategemea mfumo huu.
Sawa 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 sawa.
Lakini pia kwa hawa wanachama katika muda kwa muda, yeah, tunawasiliana nao kujua challenges wanazopitia na hata kujua profiles zao na tukipata shaka na mtoa huduma ambaye amejisajili, hatusiti kuchukua hatua.
Asante sana.
Ya.
Asante sana Bwana Zack Mbena, mkurugenzi wa huduma kutoka Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, akizungumzia kuhusiana na mfumo wa kidigitali unaowezesha wadau wa sekta ya usafirishaji kuuza na kununua huduma zao kwa njia ya mtandao. Ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa sana na taasisi ya sekta binafsi katika kuhakikisha wadau wa sekta binafsi wanaendelea kuendana na teknolojia hasa katika kufanya shughuli zao za kibiashara. Ni mshukuru na yeye kushirikiana nami katika mjadala huu wa aina yake. Asante sana Bwana Zack Mbena, nikushukuru tena na nikushukuru na wewe mtazamaji kwa kuwa nami katika mjadala huu wa kwanza. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika Mchaka Mchaka Asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Asante sana Bwana Mbena.
Asante sana Jamal. Asante sana.
Shukrani.
Ya, wewe ndio kuona tu bwana siku nyingi.